Lima TV, uvungu wa habari.
Tunaweza tukaanza.
Kwa hiyo labda niseme tu nitumie fursa hii kuwapongeza timu ya Biashara United kwa mchezo mzuri ambao tumeuona sisi sote. Ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia unaona timu ina uhai mkubwa, inaonyesha kabisa kwamba benchi letu la ufundi chini ya kocha Amani, Ivo Mapunda na Edna Lema wamefanya kazi mzuri sana. Kwa hiyo leo tumepata ushindi wa goli 2 hapa nyumbani, lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba mnaweza kuona mwamko na mwitikio wa mashabiki hapa Mara umekuwa mkubwa. Kwa hivyo leo ni mechi yetu ya kwanza uwanja wa nyumbani na performance ni mzuri. Matarajio yetu sasa kuwaalika wanamara wote watoke Tarime, watoke Bunda. Kuna gemu hapa kali kabisa dhidi ya Pamba Ijumaa, lakini kutakuwa na gemu hapa dhidi ya Stand United. Kwa hivyo kama tukishinda gemu hizo mbili uwanja wa nyumbani, maana yake tutakuwa kileleni kabisa. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara, wanaotoka Musoma, wanaotoka Serengeti, wanaotoka Tarime, yani washabiki wa mpira wataifuata timu yao popote inapokwenda. Na hapa uwanja wa nyumbani ni uwanja wetu ambao haitakiwi uonekane sisi tuko ugenini. Kwa hiyo ni lazima tuwe na vibe. Tukija uwanjani pia sio kukaa tu kama vile tumenyeshewa na mvua, hapana. Inatakiwa kushangilia mwanzo mwisho, ili ile dhana ya kwamba mshabiki ni mchezaji nambari 12 iweze kufikiwa. Yeah.
Mheshimiwa, unawaambia nini umeshamaliza kuzungumza na mashabiki wa Biashara, unawaambia nini wachezaji ambao ni vijana wako na umeona leo wakipambana mechi mbili wamepoteza, unawaambia nini kuelekea mechi ijayo?
Sisi tumefurahi. Matarajio yetu ni kwamba mechi ijayo tutashinda tena, na mechi zote mbili za hapa nyumbani tutashinda. Washabiki wajitokeze kwa wingi na waendelee na kazi. Asanteni.
Lima TV, uvungu wa habari.